Tulia hapo hapo. Yaani wewe unatembea na mpenzi wangu Chikondi. Unajua jinsi gani Chikondi mimi ninavyompenda. Alafu kila siku unakuja kukaa naye hapo. Unampiga busu. Unajua jinsi gani ninavyompenda mimi Chikondi. Chikondi kanipa penzi mgando mimi. Wewe unajua penzi mgando jinsi ilivyo. Wewe unajua kile rahisi tu. Siwezi kukubali. Mimi leo nakuua. Lakini Chikondi yeye ndio kila kitu moyo wangu. Siwezi kumuua.
Tindai, mambo safi.
Poa niaje?
Yaani wewe umekuwa mweusi hatari. Ha, baridi sana au kitu gani huko?
Na nimetupiwa mbali, Mbeya huko ndani ndani nimetupiwa mshikaji wangu.
Yaani una maisha wewe. Jana tu tumetoka kuzungumzia afu leo nakutana na wewe.
Mmenimisi.
Tumekumisi hatari yani.
Sasa wewe usema mko mweusi nishantia wasiwasi hadi kutembea yani.
Amna bwana.
Vipi lakini? Nyie mko wapi sasa?
Safi tu. Ah, sasa hivi tupo tu nyumbani, tupo likizo.
Ah, kweli. Pale pale mweusi sio?
Karibu, karibu sana.
Haina noma, mimi nimemisi kinyama. Sema nitakuja kwa kutembea, sema nataka nitembee tembee mitaani hivi. Alafu kama hivyo sio?
Basi poa freshi.
Sasa msalimie Lea, mwambie nitakuja au msalimie na mama pia nitakuja, mwambie au sio?
Basi poa, haina noma.
Fresh fresh.
Tamitia tu.
Hapo hapo haina noma.
Konde.
Wewe. Wewe Chikondi.
Wewe. Hivi wewe unajiamini nini wewe? Unajiamini nini wewe? Unajua hizi dharau ujue hizi.
Kausha. Wewe unapenda sana kuwapiga watu ovyo ovyo.
Mimi siwezi kuvumilia ujinga.
Wewe
Na brother.
una uwezo kumkumbatia malkia wa moyo wangu mimi wewe?
Brother, mimi hapa wewe muulize mwenyewe. Mimi pale rafiki yangu, mimi sina shida naye yoyote. Mimi rafiki yangu tole na yule pale yule miaka mingi mimi na yeye hatujaonana, umeona? Miaka mingi mimi hatujaonana. Tumekutana hapa, mimi natoka zangu huku, yeye sijui anatoka wapi. Hapa nimkumbatia hapa.
Utamkumbatiaje njiani wewe?
Kumbatia muulize blaza.
Wewe unajua sheria za Ikulu wewe?
Hizi dharau.
Hapana bro.
Usijue. Sasa naona kwamba unachezea sheria za Ikulu. Unachezea nini? Sheria za Ikulu. Ukiendelea
Nisamehe ndugu zangu. Mimi yule pale rafiki yangu, mimi sina shida naye. Watu wewe muulize mwenyewe, mimi rafiki yangu tu yule pale.
Sasa wewe ushakulishwa kitu kama hichi kizima kizima?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi? Haya poa. Nenda.
Niende?
nenda.
Lakini niambie kitu. Nyie hapo nyie, wewe na wewe, nyie maboya tu.
Sisi.
Nyie.
Hapo chukulia mimi. Ila blaza, haya mambo mengine ndo nataka. Alafu blaza inaonekana shairi zaidi. Huyu mwanamke wako, huyu ungawangano blaza. Maana kila bidhaa anataka apikiwe yeye. Yaani hiyo iko wazi. Kwa sababu gani? Mimi hata sile tunamtafuta mtu mwingine, mara tunakuja kukutana tunabutua watu wengine, mimi hata sielewi sasa. Hebu niambie, tunamtafuta yani hapa shida, yani sisi shida tatizo letu tunamtafuta nani?
Steady.
Sasa mbona mimi napiga hata watu ambao wasiohusika?
Sikiliza Kina, sawa? Yule mtoto mdogo sana anaweza kuona nani na malkia moyo wangu ule.
Lakini blaza, huyu mwanamke wako huyu sidhani kama yuko sawa.
Ondoke bwana.
Hamna shida, lakini mwanamke wako hayupo sawa.
Stebi, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku nakuwa tu nakuomba namba, mwezi wa 3 wa 4 huu unaenda. Namba tu unaninyima, namba tu kweli.
Paso, unajua kuna muda unatakiwa kuwa muelewa, na ukishakuwa muelewa kuna vitu vinaenda tu. Hivi mpaka leo mimi nimeshindwa kukupa hiyo namba unafikiri? Ila nakupa vipi mimi wakati mambo yangu mimi na yeye hatuendani? Sio, unaelewa vizuri? Mimi nafanya mambo yangu ya muziki na baadhi ya vitu vingine. Sio, unaelewa? Sasa leo hii mimi naona kabisa kwamba hatutaweza kuendana kimawazo. Ni bora hata kidogo ungekuwa unafanya kile ambacho nakifanya mimi, na imani tungeweza kuendana.
Mbona mi huo mziki sijui ya mambo yenu ya kuigiza, mbona mi napenda na naweza nikafanya. Kwa hiyo nipe tu namba yako ya simu, naomba basi.
Kuona hisi ni sawa. Leta simu.
Ndio. Yaani huyu naye, yaani bila hata kuniandikia namba ya simu anamkimbilia dem, sijui mwanamke wake. Nitakukomesha wewe, ngoja.
Chikondi, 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 simama, simama hapo. Chikondi. Wewe Chikondi nini lakini? Chikondi. Chikondi. Nini shida mama? Tatizo nini?
Hivi kweli sasa mimi wa kuishi hivi bila amani? Yaani naandamwa na yaani nakuwa kama mwendawazimu jamani, ona sasa hadi nishaumia. Ah!
Chikondi, sijakuelewa. Nini hasa tatizo mpaka unakuwa hivyo?
Huyo Chenga na ndugu yake. Yaani mimi nimekutana naye kule wamenifanyia fujo. Yaani sina raha. Yaani wamenifanyia fujo hatari huko yeye na ndugu yake. Mimi nakuwa sina amani tena. Nimekuwa kama mtumwa kweli.
Hivi Chenga. Chenga anatafuta nini katika maisha yangu? Mbona sana anajikuta anavuka mipaka ya maisha yake anataka kuingia katika maisha yangu? Chikondi, naomba unisikize kwa makini. Nitakachokuja kukifanya mimi kwa kina Chenga, hata wewe nadhani hautakuja kuamini katika maisha yako. Kwa sababu kama wao wanafanya wanasikia raha, natakiwa na mimi nifanye niweze kuridhisha nafsi yangu.
Sikiza sasa mimi sipendi ugomvi, sipendi haya mambo yawe hivi hivi, mimi sipendi. Wewe achana nao. Mimi sitaki kabisa. Yaani sitaki endelee kabisa yalete matatizo mengine. Mimi sipendi, achana nayo.
Chikondi, haiwezekani. Siwezi kukaa kimya kwa sababu ya upumbavu kama huu. Hemu amini, kama wewe ungeumia, ungevunjika miguu. Wao kama wanafanya kwa furaha za nafsi yao, nitakiwa na mimi nitende kutuliza nafsi yangu. Fanya tu nikusindikize.
Acha tu mimi nitaenda mwenyewe. Basi endelea tu na mambo yako, mimi naenda mwenyewe.
Chikondi. Nasema ni vitu ambavyo haviwezekani na kweli haviwezekani. Mama, kuna muda ambapo unatakiwa mtu utambue kama umekubaliwa au umekataliwa. Kulikoni kuforce anataka kusababisha mpaka maafa kwa mtu. Hivi unafikiri mimi nimefurahi kitendo unachokifanya? Kutwa nzima usiku unanifukuza mimi kama mwizi. Sasa mama, mwambie mwanao huyo Chenga, mimi ni mbaya kumshinda yeye. Mama, yule kashaambiwa sio type yake. Mwanamke anayemng'ang'ania mama hawaendani kabisa. Chikondi nampenda. Ni mwanamke ambaye nahisi kabisa yuko katika sehemu ya maisha yangu. Familia yangu leo imekaa pale inasubiri ndoa. Ila wapumbavu wanao hawa na yule mwingine mpumbavu mpumbavu yule ambaye hajielewi wanakuja tu wananikimbiza kimbiza kwa mimi kama mwizi. Sasa mama, mimi sishindwi kufanya hivyo. Nakwambia kabisa. Wasijikute wanaforce mapenzi. Mapenzi hayafosiwi. Sasa mama, sikiliza, waambie kabisa. Mimi naweza kuwashinda wao. Na wasipokuwa makini, mimi nitakata masikio yao. Nimemaliza na taarifa mama, haina kushtuka hiyo.
Brother, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani huu sio wakati wa kuanza kuhangaika sisi au kubishana na watu ambao wasiokuwa na akili. Hebu kama vipi haya maswala tuachane nayo. Kwa sababu mtu mwenyewe ndio hivi tunaenda huku tunakuwa yaani kama watu tuliokosa kazi bwana. Tunamtafuta mtu afu sio kwamba tunamdai hela wala nini. Ukija kumwambia eti mwana mwenzako eti yeye sisi tunamtafuta mtu sijui mambo ya mwanamke. Hai make sense. Tuachane na haya maswala bwana. Sijui kama umeelewa brother. Kwa maana kama unahitaji totos nini, mimi nakutana na watoto wakali tu huko. Mimi nitakutafutia mwanamke mkali utulie naye. Kwa sababu mimi naona unateseka, mara tunakaa tunabibisha bicha. Kweli hata kesho kujizalisha huko brother. Au unaonaje?
Mama. Mama. Mama.
Abe. Kuna nini tena?
Mama, sikia nikwambie kitu kimoja. Waga wanasema siku zote msema ukweli ndo mpenzi wa Mungu. Sijui unanielewa. Na mimi nahitaji kusimama katika ukweli.
Huyu ni mamangu, ni ndugu yangu. Huyu na yule mwenzake bwana wana matatizo makubwa sana. Na huku tunapoelekea huku sio sehemu salama kabisa. Kwa sababu mimi sio kwamba na matatizo yananusu, mimi hayanihusu. Hakuna hata kimoja kinachonusu. Lakini
Mambo ya kuhusu. Sawa.
so
Usiingilie mama. Ngoja mimi nikueleze tu ukweli. Hakuna ugomvi wote ambao unatokea hapa kwa tatizo lolote. Lakini Stebi anataka kuniingilia mimi katika himaya yangu. Sasa mamangu, kuna binti yupo ambaye anaitwa Chikondi. Chikondi binti ambaye mimi nampenda sana. Naye pia mimi ananipenda. Sawa. Lakini Stebi na dada yake kwa sababu wenyewe wana pesa, wanataka kutumia pesa zao vibaya kwa ajili ya kunipa kazi mimi vitu vibaya. Mama amekuja hapa ananiita mimi kibaka, mwizi. Mimi sio kibaka mama. Wala sio mwizi mimi. Sio mamangu. Ila kuna binti Chikondi, yeye Stebi analazimisha penzi kwa Chikondi. Chikondi hampendi Stebi. Ila Chikondi ananipenda mimi. Stebi na dadake anatumia nguvu za pesa tu mamangu. Tatizo lote ambalo linaweza likatokea.
Chenga mwanangu, na kuonea huruma sana unavyoumia juu ya penzi. Leo hii hii amekuja hapa Step, amenichamba, amenichambua, ameniacha wazi. Maneno makali makali hayastahili kuambiwa mtu mzima kama mimi au mama wa kwako wewe akuweza kuzaa watoto kama nyinyi wakubwa, na kuniambia kwamba waambie watoto wako waachane na nani na huyo Chikondi unayemtaja, huyo Chikondi wako. Zaidi ya hapo watakuja watoto wako hapo hawana masikio. Huyo Chikondi ana nini? Unakubali mpaka mtu akutoe masikio? Umezaliwa na masikio yako, ana nini? Chikondi ana dhahabu, Chikondi malaika, Chikondi anafananaje?
Mama, hujui. Chikondi kweli ni malaika ndani ya moyo wangu.
Eh?
Chikondi ndio kila kitu katika maisha yangu. Mama, Chikondi nampenda sana. Naye pia ananipenda mimi.
Mama, ama kweli nimeamini uchawi upo. Kwa sababu blaza kalogwa. Kwa sababu mama, huyu mwanamke ambaye sasa hivi tunamzungumzia, Uzeni ni mwanamke basi wa kumzungumzia hivyo.
Kwa maana yeye mwanangu kalogo.
Mimi sijui kwamba kalogwaje, lakini ni mtu ambaye kalogwa mama. Haiwezekani. Kama mwanamke kwenyewe umekaona, basi tumie, yani ndio yale leo na kuja kuamini kwamba kumbe uchawi upo. Kwa sababu ukija kumwangalia mwanamke mwenyewe, mwanamke mbele nyuma ana, mbele ana, yupo yupo tu. Mwanamke basi hata angekuwa labda utasema basi hata nimempendea urefu, sifa urefu ana. Mwanamke yuko hapa akitembea hata umkute barabarani mama. Hivi, yani kako hivi yani.
Usiniulie mwanangu.
Chikondi.
Mama! Ila mama, ulipatwa na nini lakini? Ina maana mimi kunikuta pale nje na yule kaka ndio imekusababisha yeye kuzimia? Eh? Mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima. Yule ni kama rafiki yangu. Yaani unazimia, sijui nini, au ndo umeanza kuugua presha, sijui sukari.
Lea, yaani wewe mtoto wewe, nina hasira na wewe. Lea, mbona umri wako bado mdogo mwanangu? Kweli umri wako kufanya haya unayoyafanya? Lea, tena ndani mwangu, kwenye viti vyangu. Kweli? Yaani hata sijui nikufanya nini. Yaani Lea, nitakachokufanya utajuta. Utajuta kuzaliwa na mimi mamako. Tena utaondoka kwenda likizo hata kabla ya siku zijazo za kufungua shule.
Mama, kwani Lea akafanya nini?
Nyinyi watoto mmelogwa au ni nini? Na kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mnataka kuniua kwa pressure jamani? Au mnafanyia kwa sababu baba mdogo hayupo, si ndio? Nimerudi hapa nimemkuta Lea yuko na yule mwanaume hapa ndani mwangu kwenye hivi hizi koti zangu. Natoka na wafukuza, natoka nje namkuta tena, nakuta yule yule alikuwa na Lea hapa ndani. Umekumbatiana naye tena wewe. Kwani kusema mwanaume mmoja je?
Wewe, ina maana mimi nilikuwa nashia bwana na wewe.
Hey! We!
Shemeji, karibu.
Shemeji, vipi?
Safi, vipi hali?
Shwari?
Za safari shemeji.
Salama.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu mdogo.
Marhaba. Nyinyi vipi?
Si unajua watoto wako wanapenda kweli kutaniana.
Sasa huko wapi?
Salama tu za huko.
Safi. Ndio amerudi likizo?
Ndio mwezi wa kufunga shule.
Okay.
Amerudi.
Haya. Samahani shemeji. Nadhani mzigo niliokuwa nimefuata kule tayari nishakamilisha kila kitu na nimeuacha pale airport.
Okay.
Kwa hiyo kitu kilichonifanya nirudi huku tena ni sahau PC yangu. Kwa dokumenti zangu zote ni safe mule ndani. Kwa hiyo inabidi niangalie kwamba ni nani atapata, ni nani atakosa. Kwa sababu mzigo wenyewe unajua ni kupata mchache.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikifanya hivyo niangalie kwamba maduka yote anaweza akapata au sasa hilo ndio linirudisha nyumbani sasa.
Sawa shemeji.
Nani Lea? Samahani, hebu ingia chumbani kwangu niletee PC. Mambo mengine huko.
Nashukuru kwa sababu umerudi salama tu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu maana da safari ndefu.
Ni kweli. Sawa sawa. Nashukuru shemeji.
Asante. Mambo vipi lakini?
Tupo tu.
Sio nisaidie na juisi saa hizo da, maana nataka niwahi. Si unajua tena.
Aya, hamna shida shemeji. Ngoja mimi niende nje hapa nikapunga upepo kidogo.
Okay.
Au akikuleta PC watakuletea na juice.
Haina shaka, haina shaka.
Sawa?
Yaani wewe akushia bwana mmoja na mimi. Wewe tena wewe na nilikuwa wewe nitakuua mimi, yaani nitakuua. Wewe.
Kuna nini? Mambo ya kuuana yanaanza wapi?
Yaani baba mdogo, unajua kule chuo kule kuna kitengo cha uigizaji kimefunguliwa. Kuna movie hivi inaandaliwa, ni inatengenezwa. Mimi na Lea tumechaguliwa ni kucheza kama Masterling. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunafanya mazoezi hata kule sebuleni kule shule tukuta kama tuna nani, ndo tulikuwa tunafanya mazoezi. Si ndio Lea?
Kweli yani dada nakwambia, sasa hivi mazoezi yani tumeiva kabisa. Haya mazoezi naona tena basi kwa sababu sasa hivi yani uko vizuri. Kwa hiyo nahisi haya mazoezi tuyaache, tusubiri tu filamu tuje kushuti.
Ina maana mnataka mrithi baba yenu. Maana baba yenu alikuwa anapenda vibaya sana sana. Yaani siku ya usingizi lazima nifike nihudhurie kwenye hiyo filamu. Sawa? Sasa Lea, inabidi wewe ndio dukani kaniletea vocha. Haya masuala ya PC achana nayo. Sawa? Haya.
Network inasumbua eh?
Mm?
Sawa, cheka nini?
Blaza. Blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe uelewe. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa katika research zangu hapa. Kama huyu mwanamke angekuja, nilikuwa nakwambia wazi shairi kwamba blaza, hauna mwanamke. Hakuna mwanamke ambaye unapanga naye eti makutano siku ya kwanza au siku ya pili tu from nowhere eti akaja tu akajileta leta. Sasa huyu sio mwanamke blaza, utakuwa umefungiwa majani kwenye gunia, sio mbuzi, majani kwenye gunia, nakwambia mimi.
Kina. Huyo binti wewe umfahamu, ila mimi ndo naimfahamu. Sawa. Lakini mimi siku zote nakujaga hapa namkuta yeye
Blaza, mimi naomba nirudi pale pale kwenye pointi yangu. Kwani siku hiyo wakati wewe unamkuta hapa, ulimkuta na nani?
na marafiki zake.
Basi sawa, inaweza tu alikuwa amekuja kwa siku moja. Maana hata mapaloko mbona unaingia baa ila siku moja moja. Kwa hiyo isiyo sababu ya wewe kujiaminisha 100% kwamba huyu mwanamke atakuja. Mimi naona cha msingi tu tunywe pombe, kama ni pombe tunakunywa, sio unaelewa. Kama ni chochote kinachowezekana kula tule, basi tutarudi nyumbani. Mimi na wewe siku nyingine tutakutana naye. Au unasemaje? Umeshangaa tena utafikiri tunapiga picha hapa.
Mimi siwezi kuendelea.
Unasema? Mimi kwangu sio swala. Lakini cha msingi ambacho naweza nikakusisitizia, kabla hujaondoka naomba ulipe bili. Maana mimi nikwambie masuala ya kuwekana bonde siyawezi kabisa, ndugu yangu, nakwambia kuwekana bonde sitaki. Na ukiniweka bonde utanikuta hapa hapa kesho. Mimi si ndugu yako. Tamwambia mama nilipo.
Nashukuru. Kwa kweli nimeenjoy.
Niseme asante kwa sababu asante ni tamaduni ya Waafrika wote. Kingine binafsi mimi nimejisikia amani sana. Nimeenjoy kuwa na wewe hapa. Kwa kweli ni nafasi ambayo wanaume wengi wanaililia. Ila kwangu unaona ni bahati sana kujikuta nimekaa na wewe hapa.
Vituko wewe.
Na vile umesema umeenjoy, mimi nahisi siku yote kujisikia kwamba iwe hivi, usisite kuniambia kwa sababu binafsi natamani iwe ni kitu endelevu. Iwe inatokea mara kwa mara.
Hata usijali. Ila mimi naona kama niondoke, muda umeenda. Si unamfahamu mamangu nikichelewa nyumbani. Maana mamangu si unamfahamu lakini. Na hivi juzi kati tu hapa imetokea bonge la msala, mdogo wangu karibu, yani karibu hatari. Kwa hiyo na mimi nitapozidi kuchelewa huko, inaweza ikatokea balaa.
Umeniahidi tu hapa kwamba tukimaliza kula tunaenda swimming kuogelea.
Siku nyingine.
Fine.
Hivi nyinyi wahudumu.
Kina, mapenzi mimi yanichanganye. Naye pia unichanganye. Unaniambia Chikondi kwa hapa, yuko wapi sasa? Kuna Chikondi hapa? Mimi nishakwambia malkia wa moyo wangu mimi, sawa? Hawezi kuja kukaa hapa na maboyo kama hawa. Hata siku moja hawezi kuja kukaa hapa. Chikondi yuko wapi sasa?
Hivi brother, kwa hiyo mimi naweza nikakubeba beba tu nikakupeleka sehemu bila sababu, si ndio? Hivi hata kama kusoma uoni, hujui, basi hata kujiongeza kiume umeshindwa. Kwa maana hizi glasi nani alikuwa anatumia sasa? Hebu tazama glasi mbili, nani alikuwa anatumia? Kuna msukule alikuwa amekaa hapa.
Sawa. Sikia.
Sikia, nasikia kwa makini sana. Dogo anisikia wewe.
Oya blaza, unamuelewa blaza anachokwambia?
Swala kumfuatilia Chikondi, mke wangu, malkia wangu, moyo wangu mimi, sitaki. Na sitaki kusikia swala hilo. Sawa. Alafu nikwambie kitu kimoja. Chikondi wewe hakupendi. Unalazimisha tu. Unalazimisha tu penzi. Mimi Chikondi ndo ananipenda kwa sababu mimi ndo gentro wake, mwanaume wa maisha yake, siku zote anavyoniambia. Sawa. Na sasa hivi tu ndo kuzungumza naye. Yupo ndani kalala safi. Sawa. Na unataka kuharibu penzi langu mimi na Chikondi. Malkia wa moyo wangu, mwangaza wa maisha yangu mimi. Alafu nisikize, kutumia pesa zako na dada yako kutaka kuniharibia mimi penzi langu, mke wangu mimi mpendwa Chikondi kwa sababu ya pesa zako. Sitaki kusikia hili. Kuona hili mimi siwezi kubaliana hata kidogo. Sawa. Alafu mimi siwezi kuweka bato na mtoto mdogo kama wewe, mabisho kama nyinyi.
Nadhani utakuwa umemsikia blaza. Na utazingatia yanayoambiwa. Au unaniambiaje?
Mara nyingi kelele za chura hazimtishi tembo kunywa maji. Nadhani una macho mawili. Ukitazama kwenye meza unaona kabisa kuna glasi mbili. Alafu mimi bado nina mashaka sana na akili yako. Namuona hata kidogo huyu ndugu yako ana akili kwa sababu ukaweza kung'amua kwamba palikuwa kuna mtu hapa. Najua spidi yako kutoka kwenu huko mpaka kuja hapa ni kwa sababu umesikia Chikondi yuko hapa. Kweli alikuwepo hapa, nimepishana naye tu muda mrefu. Sikiza nikwambie brother. Chikondi ananipenda sana mimi. Na hawezi kuwa tayari kuwa kwenye familia ya watu kama nyinyi. Sijui unanielewa vizuri. Chikondi kaja hapa kagaramia. Sijui unaelewa? Kanunua vyakula. Sijui unanielewa vizuri. Kanunua juisi, nimekunywa, nimerelax. Sijui unanielewa? Nje na hivyo. Nikitoka tu hapa kama nimpitie, tuenda swimming kuogelea kwa raha zetu. Sasa mimi nakushangaa unakuja hapa mtoto wa kiume. Si umeelewa? Nyota yako si ushagaiacha.
Blaza. Achana naye mambo.
Jamani.
Yameisha ya mambo.
Ndio ile ni game.
Tucheze game.
Yes. Yes. Mimi na imani mmeamua maamuzi mazuri sana. Sasa nisikilizeni. Mimi nitasimama kama refa. Nyie ni watu ambayo ni nchi mbili tofauti mmeamua kupigana vita. Mimi nitalisimamia hili. Lakini angalizo. Hakuna mtu sijui kwenda kwa dada wala hakuna mtu kwenda sijui kwa mama chochote. Yaani ukiona umekanyagwa umechezewa rafu, niangalie tu usoni. Mimi ndio nitatoa maamuzi. Sijui kama tunaelewana jamani.
Kingine, ukijikuta ni refa kwenye hili game, usipendelee upande wako.
Kuhusu ondoa shaka. Kwa muona ukimaliza hiyo juisi ndio utanikomoa mimi, si ndio? Haya, kula na glasi basi.
Mama, najua kama nilivyokueleza awali kwa leo utakuwa na ugeni. Hatimaye ugeni wenyewe umefika. Yeah. Wow. Lakini bi mkubwa, tangu nizae mimi na kuleta duniani hapa, sija kuletea mwanamke yoyote hapa ndani. Lakini leo nimeamua nikuletee binti ambaye mimi nampenda, ambaye kutoka moyoni mwangu kabisa, malaika wa moyo wangu. Yeye ndio mwanga wangu katika maisha yangu. Yeye ndio kila kitu kwangu. Yeye ndio nampenda. Yeye ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Simuona.
Mimi mwanangu Chenga nimefurahi. Yeye nimefurahi sana. Kama ndo huyu ndo chaguo lako kutoka moyoni mwako na yeye kweli amekupenda, mimi nitafurahi mwanangu. Kwa sababu gani? Kuondokana kule kwenye vile visanga Ehe.
Mama si hivyo, unajua siku zote mtu akija ambaye mimi nampenda, moyo wangu kidogo unakuwa yani una kimuyemuye.
Umepata mhemko.
Sababu nikimuona ndo kila kitu. Basi moyo wangu unakuwa utulii. Sababu nampenda sana huyu binti. Naka tambulishe huyu kuna mwana anaitwa Lea ambaye ni mdogo wake na huyu binti Mrembo, Malkia, Mahabuba, Mahabati. Yeye ndo kila kitu kwangu. Njoo mama.
Wanangu karibuni sana. Baada ya masaa machache mtaingia nyote jikoni na mkajisevia kile mtakachokipenda. Karibuni sana.
Mama anajua kupika huyo. Chakula kitamu.
Mwanangu Chenga, wapi alikupikia chakula kitamu mpaka unanisifilia mimi leo mama yako?
Mama sinajua.
Au ndio ukipenda chongo anasema unaona kengeza.
Hamna mama.
Karibu.
Chikondi, kama alivyokueleza kuwa huyu ndo mama yangu kipenzi. Mimi ndo mwanae Chenga kama unavyomfahamu. Sawa. Kwa hiyo kuwa na uhuru, kuwa na amani. Ongea na mamangu. Chochote muulize. Sawa.
Mama, mimi naitwa Chikondi na huyu ni mdogo wangu anaitwa Lea. Kuna jambo naomba nikuulize.
Uliza tu mamangu.
Naamini wewe ni mwanamke na unazijua sana hisia za wanawake zilivyo, sawa? Kwa mfano, mtu anakulazimisha kufanya kitu ambacho wewe hukipendi, sawa, na kinakuumiza. Wewe kama wewe unaweza ukafanya nini?
Tajisikia vibaya kwa sababu hata vitabu vya Mungu havitufundishi hivyo.
Ah, basi sawa. Unamuona mwanao huyu?
Unanipenda sana.
Chenga mwanangu, wewe unadandia gari kwa mbele.
Naam.
Muhemko gani wewe mwanangu? Mwache amalize. Hebu endelea mwanangu.
Umeona mama, huyu mwanao. Yaani ananifanya mimi, yani ananiingilia kwanza kwenye maamuzi yangu mimi. Umeona? Mimi yani najikuta yani ninatumia muda mwingi sana kumfikiria yeye kwa sababu ananipa wakati mgumu sana. Umeona mama? Mimi ni mwanamke, nina hisia zangu, sawa? Nina mwanaume wangu tofauti na yeye. Simpendi wala nini, lakini ananifuatilia, ananikosesha amani, ananifanya ni nashindwa kula kunywa kwa sababu ya ujinga wake yeye, na anajua fika mimi simpendi. Ananisumbua tu, ananisumbua huku na huku, huku na huku. Mama, mimi sipendi. Na nimeona tu ni mstai, maana hizi habari kama ningezifikisha kwa mama yangu, yaani ungemkosa mwanao au lolote bali lingemtokea. Nilichokifanya mimi nimefanya ustaarabu tu, nikaona wewe ni mzazi, bora nikufate, nikuelezee. Mamangu, naomba mkanye huyu mwanao. Sipendi, sipendi. Tabia zake sizipendi na yeye mwenyewe simpendi vile vile. Nina mwanaume wangu. Kwa hiyo mwambie mwanao, mimi sipendi.
Alafu mama, unajua mimi nakushangaa sana. Kweli unashindwa kukaa na watoto wako ukaweka chini ukawaeleza ukaongea nawe kama mzazi? Ha? Alafu usitaki kuniambia kwamba mambo yote ambayo yanaendelea kwamba wewe huna taarifa. Unakuaje? Hivi kweli hawa mtoto wako huyu kumsumbua dadangu mimi kumkosesha amani ashindwe kufanya mambo yake. Kutwa anakaa anawaza hali halali akapumzika. Eh? Kazi kumfanyia fujo tu tena. Wamemkuta tu huyu Chikondi mwenyewe. Ingekuwa mimi ningeshamwambia mama afu angepambana nao. Wao usijifanye ni mabingwa kufanya vurugu. Chikondi tuondoke bwana. Ah, mimi ananikera.
Mama, mimi naenda, ila naomba ujumbe wangu uzingatiwe. Na wewe ukome kunifuatilia. Sikupendi, sikutaki.
Achana nao bwana, tuondoke.
Chenga. Ha. Yaani kweli baba zima unatokwa na machozi kama bomba, unalilia mapenzi. Mama yako mzazi yule. Na sijawahi kuonaga wanaume wanalia hata kama kifua na nani ali, lakini leo mwanangu chozi linakutoka kisa mwanamke aliyekuacha mbele ya mama yako. Sikutaki, simtaki. Mama ongea na mwanao. Kweli Chikondi yenyewe nilikuwa nasikia Chikondi, Chikondi anafananaje? Chikondi amekuwa Mungu, Chikondi amekuwa malaika, Chikondi amekuwa mama. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Mungu amekujalia, amekupa kipaji cha kuweza kumshawishi yule pale ili akupende, lakini yule hajakupenda. Mungu amekupa kipaji cha kuweza kupenda, umempenda, lakini kingine cha tatu, yeye hajakupenda. Mpende akupendaye baba, asiyekupenda achana naye. Sasa inakuwaje ulazimisha kumpenda mtu ambaye hakupendi? Mbona nikosesha amani? Una kasoro gani wewe ya kukosa kupata mwanamke mwingine mzuri? Sifa zote mwanangu unazo.
Kuliko hata Chikondi wako. Chikondi mpeleke saluni kwa gharama, umpambe. Na mimi mama yako hapa nikipambe, mimi nitapewa habari yako. Yule atapewa shikamoo. Acha hizo wewe. Na mikono anaendelea kulia hapa. Kina. Kina.
Ema.
Njoo baba. Maana ongea na mwenzangu ameganda kanaswa na umeme wa mapenzi. Muone katoa macho kama kakabana na mnyusi, si mlango, sijui komeo gani sijui.
Blaza. Blaza.
Na wewe usiwe kama yule. Umemuona? Mento si mento, umeme si umeme, kisa kupenda.
Mama, mimi hili swala kwangu haliwezekani. Yaani mama, mimi ndo maana nilikuwa nagombea kukaa katika hichi kikao. Maana yaani muda wote sijui mwanamke anaongea ujinga ujinga hapa. Muda mwingi tu chumbani. Wiki moja kwanza anakaa ndani, wiki ya pili akitoka anamuuliza yeye unajisikiaje? Mwenyewe akija hapa, mama shikamoo.
Unaona ndoa ya Kichaga?
Mbona kilo safi kabisa. Eti limekaa tu hapa kaa sanamu, sio sanamu. Mimi sikutaki kaka hivi.
Oh, ulisema kalogwa.
Sijui nini tafikiri roboti. Haya mambo mimi nakwambia mama, blaza sio bure.
Kalogwa na mapenzi.
Blaza kuna kitu kafanyiwa mama. Mimi nakwambia ukweli.
Ndio nini sasa hiki?
Kuhusu
Dada, huu si ustaarabu hata kidogo yani.
sasa ustaarabu gani? Yaani mimi nifanye usafi niwaze nani kakaa mbele yangu, nafanyaje?
Sema sio ustaarabu.
Wewe wa kukaa vibarazani asubuhi. Kwanza kilichokukalisha asubuhi asubuhi kwenye vibaraza ni nini? Nini shida? Sinaongea na wewe.
Dada, naomba unisikilize kwa makini. Unajua katika dunia hii kuna watu wapo kwa special kabisa kwa kuharibu furaha za watu na kupoteza ratiba za watu. Hivi leo hii mtu anataka kunitoa roho mimi kwa vitu vya kipumbavu pumbavu kabisa.
Hebu subiri kidogo. Unachoongea mimi sielewi. Unaongea tu hata sielewi unaongea kuhusu nini.
Dada, naomba unisikilize vizuri. Katika mapenzi kuna vitu hivi, kukubaliwa au kukataliwa. Na mtu anapokataliwa anatakiwa awe mpole tu. Kwa nini watu wanaforce mpaka wanataka kunitoa maisha yangu mimi? Usiku kucha mimi nakimbizwa huko kama mwizi.
Okay, sikia nikwambie. Mimi kama nilivyokuambia sitaki kugombana na mtu yoyote. Kuhusu huyo chenga mimi nitaenda kuongea na mamake kusudi nijue tunafanya nini. Alafu magomvi sihitaji kwa sababu atakapokuumiza huko hakuna mtu atakaye kuja kunisaidia, nitahangaika mimi mwenyewe tena. Naomba unielewe. Huyo chenga nitamaliza naye mimi. Nimemaliza. Sipendi magomvi.
Sawa dada, lakini mimi utakapochelewa nafanya maamuzi yangu. Mimi sio mtu wa kila siku kuonewa bwana.
We. Ndio nini kupita mama yako?
Ah, dada bwana mimi niache.
Ikoje? Asubuhi asubuhi tu maneno maneno. Ah. Mama, mimi nadhani mimi na wewe tunaheshimiana. Na hakuna mtu ambaye shamvunjia heshima mwenzake. Lakini tunakuelekea heshima yetu itavunjika. Sitakuheshimu, utoniheshimu. Ndicho kilichonileta hapa, sina kingine.
Mwanangu, usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Sijui kitu chochote.
Acha unafiki we mama. Usingekuwa unawatuma machokora wako kufanya fujo huko mabarabarani. Mama, kuwa mwelewa. Mdogo wangu mimi aishi kwa amani. Mdogo wangu mimi ni wa thamani kuliko kitu chochote duniani. Mimi yule ndio baba, ndio mama na ndio familia yangu, ndio ukoo wangu mimi yule. Step naombeni wamwache aishi kwa amani. Sipendi.
Watoto wangu mimi wamekuwa machokola.
Of course.
Naona sasa wanataka kunipanda kichwani we binti. Hapa ni nyumbani kwangu.
Niwe na kupanda kichwani, niwe na kushuka kichwani, niwe na kufanyaje vyovyote itakavyokuwa.
Mimi nihusu. Na kama ni message hiyo ni delivered.
Mama, kwani matatizo gani? Mbona maana nasikia kelele nyumba nzima unaongea wewe tu. Mbona ongea na mimi? Angalia tena.
Chenga. Rudisha kato zako hapa. Mnataka mfe kifo gani? Mnataka mfe kifo cha aibu? Hii dunia ni watu. Mmegeuza watu mashangazi zenu, mmegeuza watu wajomba zenu, mmegeuza watu mama zenu wadogo, si ndio?
Mama, wewe unanichanganya. Mimi sikuelewi, yaani sijui shida ni nini. Labda wewe mwenzangu kama labda unaweza kuwa unamuelewa.
Mimi simuelewi mama kiukweli. Mimi mama, habari hizi nani amekwambia?
Alikuja mdada hapa, ndio ananiambia kuna kelele, si unaongea na simu, si unaongea na TV, unafanya kitu gani? Kaja hapa kaniambia waambie vibaka wako, machokola wako, waachane na ndugu yangu. Nyinyi mmekuwa vibaka, nyinyi mmekuwa machokola.
Sasa mama, mimi unajua wakati unaanza kuzungumza, kiukweli nilikuwa najua labda unaanza kuzungumzia masuala ya magonjwa na yani hivyo. Lakini unapokuwa unaniambia masuala ya wizi na ukibaka, mama, ukiniangalia mimi ukinitazama, kweli ninaweza nikawa, yaani sura yangu hata inaonyesha kwamba ninaweza nikawa hata kibaka au nikatamani kitu cha mtu kweli? Kwa hiyo wewe alikuja kukuletea taarifa za mambo ya ukibaka sijui nini, ni nani?
Nimekuambia dada yake Kistebo kaja hapa. Hilo hilo mnajua wenyewe, Stebi, Stebo, Kistebo, huyo huyo.
Sawa sawa. Blaza. Stebo, mimi na imani kwamba huu mchezo ameupenda.
Kweli ameupenda. Mama, Stebi kaupenda mchezo. Ondoka.
Kwa maana hiyo kumbe ni kweli eh? Na msirudi ndani mwangu, nitapelekeni kwa babu yenu kijijini nione kama mtalinga mnavyolinga hapa mjini.
Unajua sikuelewi, yani toka tumefika hapa mwenzangu huongei, hauko sawa, alafu si mara yako ya kwanza yeye kukuona ukiwa katika hali kama hii. Mara zote ambazo tunatoka mimi na wewe unakuwa upo katika hali kama hii. Nashindwa kuelewa kwa nini. Alafu unajua wazi kabisa kiasi gani mimi nabanwa, mama yangu mkali, lakini natumia kila mbinu kuhakikisha kwamba natoka na nakuwa na wewe. Lakini mwenzangu huonyeshi kujali, yani nipo kama kivuli tu hapa, eh? Au niondoke?
Mimi niko sawa tu. Ila kama unataka kwenda, unaweza kaenda.
Like seriously?
Yeah.
Yaani mimi nimetoka huko nilikotoka, nimepoteza muda wangu na kuja hapa unaniambia kama nataka kuondoka niondoke. Yaani kwamba hata nilivyokaa hapa hauenjoy kabisa kuwa na mimi, unaona kama kivuli.
Nimesema niko sawa. Kwa sababu nataka kwenda. Wewe ni mtu mzima, siwezi kuzuia. Ruksa kwenda.
Kama nahisi nataka kwenda niende. Kiungu. Kwanza shukrani siku karudi hapa na hema juu juu. Vipi? Ndo anaanza kuniambia kuhusu stori zako kwamba umepigwa, umegaragazwa, sijui nini. Nikasema huyu huyu mzee kujitamba. Sasa ninapokuangalia hapa tunavuta picha, yani nacheka.
Unajua mimi nimekaa hapa muda wote na kuangalia tu. Unapopayuka payuka. Nifikie miaka na mtu mzima kumbe humu humna. Hamna humu. Hujakuwa kumbe wewe. Nani anaweza kunipiga mimi hapa huku mtaa huu? Mimi hapa. Ngoja nikwambie story ilivyokuwa. Pap pap. Kiduma nitoka zangu kaskazini elekea magharibi. Mtoto kwa magharibi akuja kaskazini. Unaelewa mambo yangu? Bundika pa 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 pa. Kwa mbali hivi na mtoto anakuja. Akasema sio Chikonde huyu. Oh, Tendai, kaambia wait kwanza. Kaa hapo hapo ulipo mtoto. Kaambia wewe si Chikonde. Ya, ndo mimi. Kaambia kaza kanipitia mtoto. Pap, mambo mzima sio. Afu unajua kwambia siri. Dada yako mimi ananipenda. Mimi sina kwambia dada yako mimi ananipenda ile mbaya. Yaani yule pale mimi ndo namtengeneza, mimi ndo shemeji yako. Niamini. Fresh. Kaongea naye kampa salamu zake nini nini nini. Kama mimi nitakuja mahome pale. Mpa sikuwepo. Pale muda wote mimi nakuja. Hey. Kanikumbatia pap. Oh, naweza kupa kifani kwako? Kaambia ah, nini bwana, tulia. Mambo sijaanza. Taratibu, taratibu. Pap. Mara sikia sauti. Chikonde. Si shetani gani lile? Pap, mtoto sakakimbia. Kukimbia kwanza kageuka kama ushamuona yani steering ile. Shi. Kaangalia. Kuta warembo wawili wamesimama. Ananiangalia. Kwanza pap pap, mmoja akarusha ngumi, kidume kakwepa vu. Mwingine akarusha vu. Akamwambia kaka mbali, sio mtu kawaida huyo. Afu kaangalia pap pap. Kama mtaka nini? Oh, sije mwangu sini. Kama pisha nipite. Oh, sijui nini. Kwanza pap akataka kuvua shati. Ah, kaka anatupiga huyo. Kupisha nikapita mtu mzima. Nikasema siwachi hivi hivi, yani hawa hivi siwachi hivi hivi. Papa tu mbili mbele afu nikageuka nyuma papa. Kaambia wewe, unajua dread. Na wewe nyie wazuri tu. This is my hood. Hiki ni kitaa changu. Uliza kote huku. Kote. Wata wewe tokaje ile? Pap nikawaangalia. Akasema kaka sopa kusogea. Yaani sasa ile mnamkimbiza mwizi. Kaka kaka kaka. Alafu mwizi anaja ukivu. Nafikiria picha linakujaje? Kama mkimbii. Watu wadogo tu wale. Mimi sitishwi. Kuna hodi huko.
Doni.
Wewe.
Bro, shikamoo bro.
Marahaba vipi?
Ah, fresh tu. Yaani tuko hapa sisi.
Karibu Sebi.
Asante, mimi nakuaga mara moja basi.
Poa, sasa doni wangu. Dakika 2 narudi, sawa?
Mambo yako sasa mimi nije kupigwa sasa.
Nakuja doni wangu dakika 2 tu.
Nguvu zenyewe sina. Sasa nipiganisha na watu ajabu ajabu.
Wewe sikiliza. Hili swala sio rahisi rahisi, utakuja kufa ujue. Utatoka damu nyingi na ni athari kubwa utaipata.
Sebi, mimi nimeshakwambia hata mimi nikifa mimi sijali, lazima tuue.
Mimi sitaki niongee kitu kimoja, sawa? Wewe utazungumza katika hali ya kawaida. Ile swala la wewe kufa mimi siwezi kulikubali.
Alikufa hivi.
Unakufaje kwa vitu vya kawaida?
Sebi, narudia tena, niko tayari kwa chochote, lazima tuue. Hata kama nikifa mimi haina shida, lazima tuue. Mimi siwezi kabisa kuvumilia hii hali.
Kwa uko tayari kufa?
Niko tayari kufa nakwambia.
Punguza wasiwasi katika swala zima la maisha yako. Oya, oya, wewe, oya. Vipi?
Tendai.
Eh?
Hebu ongea naye kwa mwingine.
Nakuja.
Sio vumbi vumbi. Sema nini? Naenda. Naenda mimi.
Basi poa.
Tendai.
Eh?
Mwache aende kama anaenda. Nenda bwana.
Basi tutawasiliana.
Ah, hamna shida, mimi naenda.
Haya.
Ah, sawa. Wewe mdogo wako bwana ndani. Yaani kaingia mtu hapo anaongea mambo kufa kufa sijui nani sijui hapo hapo ndani. Ah.
Kufa kufa? Humu ndani kwetu?
Wewe nenda tu, wewe nenda ndani ndani tutamsikia mwenyewe bwana.
Ehe, na nini? Nini kinaendelea humu ndani? Mara kuana sijui nini nini? Eh?
Nimekutana hapo na yule rafiki yako ananiambia sijui humu ndani kuana sijui nini nini. Sielewi, hebu nieleweshe kuna nini?
Nisingekwambia. Niliamini kabisa yule kunyanyuka kwake pale kupita kusikia tunachokizungumza atakuwa ametunukuu vibaya. Ndio maana alikuwa na wasiwasi sana. Sasa ile maneno kayabeba kurupu kurupu, kaenda kumrejeshea dada yako tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunamaanisha. Chikondi mpenzi wangu.
We! Nani mpenzi wako? Mpenzi wako nani? Alafu wewe Stebi, si nimeshakuzuia kuja hapa nyumbani. Kilichokutoa huko ulikotoka kuja hapa kitu gani?
Okay, sorry. Ila ukweli ni kwamba kuna movie ambazo waga namletea mdogo wako Lea. Na hizi movie waga naziangalia chuoni kule na marafiki zangu wanapenda sana movie za action. Kwa kuna siku nilikuwa nazungumza na mdogo wako akaniambia yeye pia anapenda. Kwa nikaona sio mbaya kama nitafanya tabia ya kuwa namletea. Sasa kuna movie nilimletea hapa juzi kati, kanipigia simu kwamba haielewi yani movie inaenda wapi inakuaje. Kwa hiyo nikawa namwambia kwamba wale watu mwisho wa siku lazima wauane. Kwa hiyo kuna mtu atakiwa awe tayari kufanyaje? Kufa. Sasa nahisi yule rafiki yake alivyotunukuu ni tofauti na vile ambavyo sisi tunamaanisha. Kwa hiyo hakuna chochote. Na kwa nini tuuane?
Kumbe ni mambo yenu ya movie eh?
Yeah.
Okay. Hata kama Stebi, naomba utoke.
Yeah. Okay, poa basi tutaonana later. Wewe ifuatilie tu vizuri na imani utaelewa.
Na wewe changanya huko.
Nakuja. Huyu naye sijui kaenda wapi. Mtu anakuwa getini anaenda sijui kuzurulia wapi. Ngoja nirudi kwanza. Wewe. Yaani simama.
Vipi?
Wapi uko unaenda?
Wewe vipi?
Vipi nini? Unaenda wapi?
Yaani nenda huko kiaje?
Afu unaingia kwenye nyumba za watu unajiamini kama kwenu vile.
Acha msiala.
Wewe. Naomba rudi. Alafu ujue na kuangalia sana wewe. Yaani usifikiri mambo yako ambayo unafanya kwamba nafurahi sana. Wewe kule kunitupa mimi na matatizo yangu yote nilionayo, nakwambia Stebi, nina hiki na hiki na hiki. Unanitenga Stebi, unaniambia mimi nitakufa sijui nini. Mimi ndo wa kwanza kufanya hicho kitu. Hivi Stebi, wangapi wanafanya hichi kitu na wanaishi? Kwa hiyo ukaona ukinisaidia mimi nitafaidi sana, si ndio?
Hivi shemeji, mambo yenu ya kuigiza igiza au umeanza kuniletea na mimi?
Kwa hiyo unataka kuniambia siku hizi naanza kuigiza? Tangu lini? Tangu umeanza kunijua mimi lini umeniona naigiza? Ninachokisema na kimaanisha. Eti unamuogopa Chikondi. Chikondi unamuogopea nini wewe? Unamuogopea nini? Alokufuata mwenye matatizo ni Chikondi au ni mimi? Kwanza usitake kunikausha koo. Geuza, ondoka. Na usirudi tena kwenye hii nyumba. Yaani sitaki kuona hata sura yako, sawa? Naomba uondoke.
Inamaanisha uko serious?
Na ninamaanisha.
Serious?
Yes, niko serious. Kwani mimi naongelea nini hapa? Sinaongelea mdomo, niko serious. Geuza uondoke. Mcheki kwanza sura yake na ufunge mlango.
Hello.
Hey, hello.
Mambo.
Sio poa wala nini yani.
Vipi kwani kuna tatizo?
Akiaje mimi nafika kwenu hapo nakutana na miawisho tu, yani mimi nashangaa nakutana na habari ambazo hata sielewi yani.
Kwani nini? Nini tatizo?
Nimefika mimi kwenu hapo nimefukuzwa kama mbwa yani.
Nani kakufukuza mlinzi?
Hakuna mlinzi wala nini, si mdogo wako huyo, mambo ana mambo ya ajabu leo ananifukuza mimi kama anijui bana.
Kakufukuza? Okay, basi poa.
Okay, poa.
Umenisikia? Siwezi na sitaki kufanya kitu kama hichi. Naomba yani tutafute tu njia nyingine.
Ulikuwa unaongea na nani?
Dada, lakini si umesikia mimi nilikuwa naongea na Kase. Unajua nini dada? Yaani chuo tunakaribia kufungua. Kwa hiyo sasa nilikuwa naongea na Kase, yani unajua tukienda chuo tusianze tena kujadili vitu upya. Yaani tukienda tunaanza kusoma moja kwa moja.
Una uhakika wewe? Okay, tuachane na alikwambia umfukuze Stebi nani?
Dada wewe naye bwana, sijui ukoje siku hizi.
Wewe siku ile pale mwenyewe ndio uliniambia kwamba Stebi asije tena humu ndani. Mimi nimemfukuza, unakuja tena unaanza unanikaripia. Hapa kama ningemruhusu Stebi aje, lazima ungenipiga. Lakini kwa nini unakuwa hivyo? Mimi unanionea kila siku, sijui hata ukoje.
Ndio mfukuze vile?
Mimi kwani nimemfukuzaje? Mimi nimemwambia tu usije basi, hata sijamfukuza.
Leo unanifahamu na unanijua vizuri. Endelea.
Sasa dada, kosa langu hapo lipo.
Uoni kabisa kama umefanya kosa hapo, uoni?
Basi aishe, naomba nisamee, nisamee dadangu, sirudi tena. Stebi akija tena unamkuta sebuleni kwenye makochi. Anakusubiri. Nisamee basi, mimi nimechoka kusimama, nisamee mimi niondoke.
Sorry baby kwa kuchelewa. Maana sio kwa huo usumbufu wa magari barabarani. Huwezi amini mpaka nimechukua taksi.
Ni kawaida, unajua mji umekuwa siku hizi kidogo, miundombinu imekuwa very busy. Kuna mwendo kasi, treni za mwendo kasi, kwa hiyo mji umekuwa pia.
Ni kweli mpenzi, naona kabisa mji sasa umekuwa na unabadilika kwa kasi ya juu. Mbona umekaa bila vinywaji? Vipi?
Unajua nilikuwa niko mwenyewe hapa, nimepozewa. Kwa hiyo sikuona haja ya kuagiza kinywaji peke yangu wakati wewe bado hujafika. Kuna kusubiria wewe uje.
Ungeagiza tu lakini.
Halo? Sasa hivi? Haina shida. Haina shida, sawa sawa. Nakuja.
Kuna nini?
Imetokea emergency mara moja nyumbani. Na you know what? Mimi nyumbani kwa mwenyewe tu nyumbani. Wakati mwingine inabidi kushika majukumu ya mama. Majukumu mengine ambayo yako nje ya uwezo wangu. Nyumbani sasa hivi naishi mwenyewe tu, mamangu amesafiri. Na majukumu ni mengi sana kiasi kwamba inanibidi nikae majukumu yote peke yangu.
Baby. Ina maana mimi nimekuja kutoka na kuwahi wewe, alafu tena sasa hivi unaniambia tena una jukumu lingine. Kwa hiyo unaondoka. Eh? Sasa mimi nitarudije nyumbani? Usafiri wenyewe ndo kama ulivyokuwa wa tabu kwa barabarani.
I know that, but iko nje ya uwezo wangu. Nitafanya nini? Na nilikuwa na nia kweli kusubiria, maana muda wote niko hapa na kuwatch wewe. Lakini mipango ya Mungu siwezi kuipangua mimi. I'm very sorry. Wow. Are you okay? Sweetie.
Sam, hivi ni nini umekikosa kwangu wewe? Najitahidi kukupa kila kitu kilicho ndani ya uwezo wangu. Ni nini ambacho wewe umeshakihitaji kutoka kwangu mimi ukakikosa wewe? Niambie. Kuna kitu labda umewahi kuniambia mimi nikashindwa kufanya? Au kuna hitaji lako lolote ambalo wewe umewahi kuniambia mimi nikashindwa kutekeleza? Sam, kwa nini lakini Sam, wewe ukunifanyia unyama kama
Familia yangu imekukosea nini sasa? Yaani familia yangu imekosa nini kwako wewe?
Chikondi, mbona msikuelewi? Shida iko wapi?
Unielewi? Hivi kweli Samuel wa kutembea na mdogo wangu wewe? Kutembea na Lea wewe? Eh? Ulikosa nini hasa ambacho ulikikosa kwangu ukaamua kutembea na mdogo wangu?
Hey, Chikondi! Huna mamlaka ya kunichaibu mbele za watu. Huna kiburi cha kunidhalilisha mahali kama hapa. Mimi siwezi kutembea na mdogo wako. Yule jirani yako shindani usimuelewe ambaye anisingizie vitu kama hivyo. Hivi mtazame vizuri kuanzia juu mpaka chini. Mimi na mtu kama huyo.
Hivi wewe mamangu akukusingizia wewe? Mamangu akukusingizia wewe?
Oh.
Tena mbaya zaidi ndani kwetu sebleni.
Nyamaza! Mama yako yeye ni muongo. Kwa sababu mimi siwezi kutembea na mdogo wako. Kwanza simfahamu. Ili kwa zangu around na pita pita zangu mitaani. Nikutana na dada fulani basi alikuwa ananiulizia mtaa wa pili. Akatokea yule sijui jirani yako sijui nani simfahamu. Akaja kunitia mwizi, mwizi. Tena namchukia. Laiti kama mimi nikikufa pale, wallahi mzimu wangu kutembea naye kila siku. Na nasema hivi, kwa kuwa mama yako si jirani yako yule ameita mimi mwizi,